Anayepanga master plan, ndio maana kuna architect na ndio maana kuna maengineer. Sasa mlitumia ground gani mpaka hospitali mkaiweke mabondeni? Mimi ndio swali langu. Kwa sababu kuna muhtasari wa logical analysis kwamba alternative way ilikuwa ni kule, lakini burden za kule ni milima, mabonde. Bilioni hizi tunazopewa zinaweza zikazama chini sana kwa ajili ya kusapoti msingi. Sijui umeelewa lakini. Lakini distribution ya majengo pamoja na terrain zile itawatesa sana watumishi, lakini itatesa sana wagonjwa. Kuja kuweka yale manini yale makorido yale ya kuunganisha itakuwa gharama kubwa. Itakuwa ziwe reason kama hizo yani. Then sasa ili turudi kwenye cost effective nature ya maamuzi yetu ambayo yatasababisha hiyo hela iliyotengwa na serikali 6.5B kukamilisha majengo 22, tunalikuwa tupunguze gharama za kuanza kufacilitate masuala ambayo hayana hata maana, yanaweza akakwepwa. Au la sivyo nyinyi mtakwenda kwenye wenzenu ongea 6.5B, nyinyi mnaenda kwenye 10 15B, mnazo wapi? Na halmashauri bado ziko mpya nyingi zinahitaji kujenga. Yaani nyinyi mjenga hospitali moja na nusu kwa sababu tu mmeshindwa kuamua vizuri. Mimi ndio argument yangu ya kiutawala ilitazamwaje? Ungenionyesha pale kwamba kule sasa wakachora majengo yakawa yako hivi. Leo tungekuwa tunajua kwamba jengo gani linakaa wapi. Alafu tulikuwa na kitu vipi? Mimi nimepata hiyo shida kwenye maeneo mengine. Unaenda hospitali imeshajengwa, wanasema hatuwezi sisi kupandisha kule. Hata Wabusokelo kule Tukuyu ana milima kibao, lakini at least alichagua eneo ambalo ni suitable, akabadilisha layout ya majengo ya halmashauri. Sasa nyinyi hapa inakuwaje? Mimi sikubaliani. Nyinyi mnahitaji mpewe approval ya mkoa kisha approval ya TAMISEMI. Vinginevyo tutarudi kwenye ajenda zile zile za mimi jengo langu limekadiriwa milioni 500, nahitaji milioni 800. Kwa sababu gani tunaanza sasa hadisi? Ushanielewa? Hizo hela hazipo. Tuna mambo mengi ya kufanya kwenye sekta ya afya na hizo hela. Sasa mimi nawauliza hapa, mbona paonekana ni tambarare kidogo? Kwa nini hamjaweka? Mnaniambia mliona halmashauri majengo yake wasipite. Kwani lazima wapite hapa? Mkurugenzi.
Sio lazima.
Sio lazima ndio mkae. Sio lazima, TAMISEMI imekataa. Sio lazima. Wanaoingilia kule wawe connected na road yao huko huko. Wanaoingia hapa ambulance inatoka barabarani inaingizwa wagonjwa hapa, gate linafungwa. Kuna na gate la exit staff kule wanakwenda halmashauri watakwenda huko, lakini sio kule. Jamani, naongea uongo mie? Mimi naomba muitasari. Naomba muitasari. Na halmashauri zingine zote ambazo zimeamua tu kujenga bila kudhibiti changamoto na kufanya maamuzi ambayo yanadhibiti changamoto zitakazopelekea gharama za ujenzi ziwe kubwa, lazima zisimamiwe na mikoa yote. Mtu waambie kabisa, sisi mkoa kwa umoja wetu tumeamua hapa, tunaomba approval, lakini architect yuko hapa kutuambia layout ya majengo itakuwa vipi, lakini engineer yuko hapa kutuambia kwamba inflation ya BOQ itakuwa vipi kwa mjengo huu na kwa mjengo ule pale. Alafu tuone serikali iseme approved, vinginevyo hela zitapotelea huko chini, bado mnatengeneza misingi, hela haipo. Na wananchi wanajua kwamba at least sisi baada ya mwaka mmoja, miaka miwili majengo yanakamilika. Sijui tumeelewana? RMO anasemaje?
Nimepokea na
Na hapa siku ngapi?
mtuambie kwamba mtakaa lini kwanza. Sisi tuko tayari immediately, labda watakapomaliza sisi tuje tu immediately, wiki,
Tutakaa kesho.
yeah.
Lakini zaidi ya kukaa, kwanza inatakiwa mpate layout ya eneo lenu lote, alafu architect ajaribu ku demarcate yale majengo yatakaaje kwenye ile layout plan ya eneo lenu, sawa,
Ibadilishwe.
Na barabara zake.
na barabara pia.
Okay.
Kwa sababu ingeanzia, unaona kule ilikuanzia kwenye ule mti.
Inashuka kwenda juu
Ikaanzia vile kule, ikakata hivi, ikashuka, ikaja hapa. Ikaanzia kwamba hapa tutaweka jengo la utawala. Sijui umenielewa kitu eh? Hii sio kwenu.
Hapana, mwisho.
Mimi sijui kwenye milima hii hapa tutaweka jengo la operations za utawala. Sijui umenielewa kitu eh? Hapa tutaweka labda maternity complex. Kama mwenye mimba nani nani nani. Labda Dobi yeye ndio tutamweka kwenye kamuiniko kale pale. Labda sijui nani mwingine sijui nini nini pharmacy, kwa sababu ni bohari tu linatunza dawa, tutaliweka labda somewhere pale. Lazima uwe na logical layout ya majengo kutokana na service. Au la sivyo utaenda kuniwekea maternity complex pale. Je, kuna jengo la emergency pale. Majengo yako 22.
Ndio.
Kuna jengo la EMD. EMD labda wakifika tu pale, sijui kwenye ile mwembo ni wa kwenu ule.
Eneo lile la Mwenge.
La kwenu.
Ndio.
Wakifika tu ambulance ikipanda mlima tu inaingia pale. Sijui umeelewa kitu?
Ndio.
Maodi sasa yatakaa wapi? Unaweza kuangalia kwamba akitoka pale yule kwenye emergency pale, anatakiwa kwenda saa nyingine kulazwa.
Uniambie wodi zitakaa wapi sasa? Yaani wewe umeshaniambia ili kupunguza fujo.